OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza hakuna budi kupongezana kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutekeleza saumu hii ya funga ya Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, atukubalie saumu zetu, lakini pia tujipongeze kwa kutekeleza amri hii ya Mungu na kuweza kupata fadhila ambazo tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kila la kheri. Lakini pia tunawaomba Waislamu, leo ni siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutahadharini na maasi, isije ikawa siku ya leo ni ya kwenda kufungulia maasi ambayo tulikuwa tumejizuia kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asa Allaha yawmal Eid fakaannama asahu yawmal wa'id, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi kana kwamba yeye amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati amewakusanya waja wake, anawahukumu, anawapa vitabu vyao, wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wenye kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, alafu wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafanya maasi. Tutahadharini sana kufanya maasi. Leo iwe ni siku ya amani, siku ya utulivu, siku ya upendo, siku ya kukaa na ndugu zetu, majirani zetu, wananchi wenzetu, kusherekea Idi kwa pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ramadhani imeisha, twendeni tukayaishi yale yote ambayo tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifunza ukarimu, twendeni tukawe wakarimu. Tumejifunza kusimama usiku, twendeni tuwe na tabia kusimama usiku. Tumejifunza kuishi na jamii vizuri, kuswali swala za jamaa kwa pamoja kwa wingi. Twendeni tukaendeleze hayo yote ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah tukifanya namna hiyo, ndipo ambapo ile la'allakum tattaqun itaweza kuthibiti kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atubariki sana, atujalie kila la kheri. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa utaratibu. Baada ya saumu kuna sunna ya sita Shawwal. Twendeni tukausindikize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mgeni anapokuijia akiondoka, usiseme haya nenda bwana umekaa pale pale. Hapana, ni vizuri ukamsindikiza mpaka mlangoni. Baada ya hapo ndio mruhusu aendelee na safari yake. Kwa hiyo kuna sita Shawwal, twendeni tukafunge sunna hii ya sita Shawwal ili mgeni wetu tumsindikize, atupelekee salamu kwa Mwenyezi Mungu kwamba nilienda katika umati wako, wamenikirimu, wamenipokea, lakini sio hivyo mpaka pia wakanisindikiza. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie kila la kheri. Mwisho, Waislamu tunawaomba baada ya kutoka hapa turejee majumbani mwetu, tukatulizane na familia zetu na watoto wetu, wala tusiwaruhusu watoto wetu kwenda wanatembea ovyo, wakaenda mahala ambapo ni hatarishi, si salama kwa wao. Tukaeni katika majumba yetu, tusherekee Idi pamoja na majirani zetu na marafiki zetu kwa salama na amani. Na kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutakuwa tuna tamasha la Idi hapa hapa uwanjani. Kesho ndio tutoke na watoto wetu na familia zetu, tuje kwa pamoja kuanzia saa 8 kamili mchana tamasha la Idi litaanza, na kutakuwa kuna michezo mbalimbali. Kutakuwa kuna michezo ya kina mama, kuna michezo ya kina baba, lakini pia kutakuwa kuna michezo ya mpira kati ya maimamu pamoja na timu ya veterani. Lakini na mwisho tutakuwa tuna timu kabambe, mechi kabambe mwisho, ambayo itakuwa kati ya mashehe wa wilaya pamoja na mashehe kutoka mkoa wa Shinyanga, kutoka mkoani. Tutakuwa tuna timu hapa ya mashehe ikiongozwa na mimi mwenyewe. Tunaye Sheikh Darwesh mnayemuona hapo, atapiga namba 5 hapo. Kwa hiyo tunawaomba kina baba na kina mama mje mumuone Sheikh Darwesh, si kwamba anajua kusoma dua tu, pia mpira anauweza, na ananiambia safari hii anaweza akasajiliwa timu moja katika timu kubwa huko Dar es Salaam. Lakini tunaye Mwenyekiti wetu Haji Nasor anapiga namba 7, anapepea kweli kweli. Tunaye Sheikh Ibrahim Manyangari, tunaye shekhe wetu wa kata Sheikh Ramadhan Damka, yeye katibu wetu, yeye ni mwokota mipira nje ya uwanja. Lakini pia tunaye Sheikh Ibrahim Pamba, ni golikipa wetu. Naam, tunaye Al-Haji Rama, ni kamati ya ufundi, simama wakuone. Takbir. Huyu bwana ni mwenyekiti wa kamati yetu ya ufundi timu ya masheikh. Inshallah. Na ndio maana hata hii hali mnaiona imetulia ni kwa sababu ya huyu bwana. Tunaye Sheikh Mwamfundo, Sheikh Juma Kumilwa na wengine. Tuna timu nzuri. Timu ya mkoani itaongozwa na shekhe wetu wa mkoa. Na shekhe wa mkoa akifika hapa, jambo la kwanza ni kumuomba msamaha kwamba shekhe, tunaingia uwanjani lakini tunaomba utusamehe. Tukikupiga chenga ukitoka hapo usiende ukatutumbua. Kwa hiyo tutaongea kabisa na shekhe wetu wa mkoa mapema. Kwa hiyo Waislamu tunawaombeni tujumuike pamoja kesho katika tamasha hilo la Idi ili tusherehekee Idi kwa pamoja na salama na amani. Na mwisho, haya yote ambayo tunayoyaona ni furaha. Inawezekana labda kuna mmoja wetu ameona tumemchelewesha sana. Hapana, ni furaha ya kuona umma tuko pamoja. Tunatamani tuendelee kutwa nzima tuko namna hii, lakini kwa sababu ya mambo ambayo tunayo kwa makwetu hatuwezi tukafanya hivyo. Kwa hiyo tunawaomba radhi kwa wale wote ambao kwa namna nyingine watajihisi kama vile kidogo tumewaendea vibaya. Ni mahaba, ni mapenzi ya umoja, mshikamano, upendo. Inshallah Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu, adumishe mshikamano wetu, adumishe upendo wetu, na hii Idi inshallah Mwenyezi Mungu aidumishe, atujalie kila la kheri. Lakini wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni habari.